Habari yako mwana SnS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa na wewe mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamgisha, niko hapa leo na mwanadada machachari sana anaitwa Irene Kasunga. Katika vitu ambavyo mimi ni muumini mkubwa sana ni darasa huru la maisha. Mimi ni aheri nikajifunza kwa mtu aliyepitia jambo ambaye anajua kinagaubaga hali halisi. Huyo mtu nadhani huwa ni mtu sahihi sana wa kujifunza kutoka kwake. Huyu binti Irene yeye yuko hapa leo kutupa darasa huru kabisa wana Fix You, especially mabinti, lakini naamini pia hata wavulana au wakaka wanaweza wakapata jambo kutokana na mafunzo ya Irene. Yeye hasa anataka kutuambia habari ya malezi kwa wasichana wanaopata watoto wakati hawajajiandaa. Yaani ni binti una ndoto, umemaliza shule, afu ghafla binivu ukajikuta umepata ujauzito huku ukiwa hujui ABCD. Na cha kushangaza sana ameniambia kwamba ujauzito wake alipata on the first date. This was very weird. Nimecheka sana. Natamani nijue zaidi kutoka kwake, lakini tuko na Irene Kasunga, ni binti mpambanaji, ana clothing store yake, anauza nguo. Kwa hiyo baada ya kipindi nategemea utakuwa mteja wake kumsupport kwa elimu anayotupa hapa siku ya leo. Inaitwa Kasunga Clothing Store. Unaweza ukaenda ukamfuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Kasunga Clothing Store. Tumpaishe binti mpambanaji ambaye pia amejitambua. Karibu sana Irene.
Shukrani dada Irene.
Una cha kusema kwa wadau?
Na vingi vya kusema. Yeah.
Tell us how did it happen on the first date? Ilikuwaje?
Ilikuwa poa.
Ilikuwa poa eh?
Yeah, ilikuwa poa sana. Kwa kifupi ilikuwa poa.
Kwa hiyo tupe story, yani mliamka ikawaje, mkachati, mkapigiana simu, what happened?
Ilikuwa ni mahusiano ya kawaida ambayo yalikuwa yani bado ndo tunajiandaa sasa kuwa na mahusiano. Yaani zile commitment ndogo ndogo, hey, uko wapi hivi hivi, lakini ilikuwa bado, yani bado hatujawa kwenye mahusiano kwamba saizi sisi ni wapenzi. Sasa katika yani ndo tulikuwa tunapitia zile stage za mwanzo za watu kama wapenzi watu wengine kabla hawajaifika kwenye swala la kudate. Kwa hiyo ikatokea first date, basi kwa wakati ule hatukujua. Baada ya hapo ndo maisha yakawa yanaendelea, imepita kama
Na wewe ukawa hata moyoni hujamuweka bado vizuri.
yani bado natafakari kwamba huyu ndo mwenyewe. Nadhani hata yeye alikuwa bado ananitafakari kwamba huyu ndo mwenyewe. Kwa katika kile kipindi cha kutafakariana kwamba huyu ndo yeye au sio yeye, tayari nagundua hii na ujauzito.
Kagundua kitu.
Hapo sasa akili ndo ikastuka, sasa itakuwaje? Hatujafikia, yani bado hatujawa na commitment yoyote. Naongea naye nini? Namwambiaje? Atalipokeaje? Mbali na yeye, wengine wanapokeaje? Familia. Hapo mtu ndo nimetoka shule. Yaani ndo kipindi ambacho sasa ndo naanza kujitafuta.
Ndio umemaliza chuo.
Yaani ndo nimemaliza chuo.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa ni 2019.
Ndio umemaliza chuo afu ukajigundua mjamzito.
Yeah, ndo nimemaliza chuo. Yeah.
And then ni kitu gani kilipita akilini mwako baada ya kujigundua mjamzito? Cha kwanza kabisa.
Kitu cha kwanza nilijisemea mwenyewe kwamba ninahitaji muda. Yaani kabla sijaongea na huyu mtu, je, mimi mwenyewe ndani najisikiaje? Yaani hili jambo ninalipokeaje? Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza nijipe comfort mwenyewe, hata kama ninapokuja kuongea naye mwenzangu kwamba kuna 1 2 3, akinisupport au asiponisupport, kwamba tayari mimi mwenyewe nakuwa nina conclusion yangu. Kwa hiyo nilianza kwanza kujitafakari mwenyewe kabla ya kumwambia.
What conclusion ulipata baada ya kujitafakari?
Kwangu mimi nilikuwa na option mbili. Nilikuwa natamani kuwa mama. Yes, nilikuwa natamani kuwa mama.
Wow.
Kwa sasa ile feeling, lakini upande mwingine nawaza itakuwaje? Mimi nilikuwa tu mtoto wa mwisho. Sijui chochote kuhusu mtoto. Kwa Kwa hiyo mimi nimekuwa nyumbani ma house girl, kwenda shule, yani hivyo maisha tu ya kawaida.
Nimekuta maisha tayari yameshakuwa level.
Yani maisha tu yako level. Sijui hustle yoyote.
Mm. Mm.
Sijui hata mtoto, yani mtoto anamsikia kwa jirani analia hivyo, umemwona mama mkubwa mama mdogo basi. Nikasema sasa hapa mbona mtihani. Kuna mama mmoja ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye na ujauzito wa fulani, akaniambia, "He, sasa itakuwaje? Hatakubali." Nikamwambia sielewi. Umeshaongea naye? Bado. Ongea naye. Nikamwambia naogopa. Kwanza unaogopa nini? Nikamwambia mimi nampenda.
Mm.
Naogopa nikimwambia anaweza akaniacha.
Mm.
Akaniambia kama unampenda kwanza hilo baki nalo. Jitafakari. Nikaendelea kujipa muda. Nilikaa kama wiki 3. Natafuta namna ya kumuingia. Kipindi chote hicho jamaa tunawasiliana vizuri. Tunaongea vizuri tu kabisa, lakini ile nguvu ya kumwambia kuna 1 2 3 sina. Unajua ukimpenda mtu sana unamuogopa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda mpaka namuogopa. Na kumuogopa kwenyewe naogopa nikimwambia akiniacha nafanyaje? Namwambia nani?
Naendelea kuishi.
Kwa nikawa bado natafuta nguvu. Kweli namshukuru Mungu, nguvu ya kuongea naye nikaipata. Nikamwambia. Tena nilimtumia tu message kwa kifupi. Na mimba. Alafu nikazima simu. Kwa hapo sasa nikawa nawaza. Yaani nazunguka naenda narudi natafakari simu. Niwashe simu niangalie majibu yake, naogopa. Ndio nishaachwa sijui ndio itakuwaje. Baadaye nakuja nawasha simu. Sikukuta message yote amenijibu. Hakunijibu. Mpaka jioni anakuja kunipigia simu. Are you serious? Nikamwambia yes I am. So upo tayari kwa mama? Nikamwambia ndio.
Akakuuliza.
Aliniuliza, uko tayari kwa mama?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia jitafakari. Nikasema Mungu wangu ndo nishaachwa. Nijitafakari tena hapa natafakari kitu gani?
Wakati ukweli uko wapi?
Wakati ukweli uko wazi, mimi ndo nisha, yani sijaamua, of course imetokea ajali kazini tunaweza tukasema.
Mm.
Sasa tena nijitafakari kitu gani? Basi kesho yake nikampigia tena simu, nilimtafuta tena mwenyewe. Nikamwambia bana, mimi nishajitafakari, mimi siwezi, huyu mtoto tumpokee. Mimi nipo tayari kwa mama. Akanambia sawa. Familia umewambia? Naogopa. Unawaambia lini? Sijui. Akanambia take your time. Ukishapata jibu utaongea nini? Waambie. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokea hapo, bado ukiniuliza nyinyi ni wapenzi si wapenzi sielewi.
Njui.
Yaani tupo. Kwani kwa hiyo ikifika sometime jaribu kumpigia nione kama atapokea. Akipokea nasema okay, kumbe bado yuko na mimi. Kwa sababu sikuwa na chochote, yani sikuwa na assurance yoyote. Kwa hiyo kana kwamba hata akisema azime simu,
Mm. Mm.
mimi ndo imeenda hiyo.
Au apotee.
Apotee, kwa hiyo hilo ndo langu. Kwa hiyo hapo bado natafakari familia tunaongea kitu gani?
Mm.
Yaani mimi mwenyewe bado, yani bado sijielewi.
Mm.
Nikawa nipo kwenye situation hiyo.
Hongera.
Thank you.
Hongera kwa sababu moja ya vitu ambavyo I value most ni experience mtu anayopitia, alafu akaigeuza ile experience kuwa darasa kwa wengine. Kwa sababu sisi hatukulaumu Irene upate ujauzito, hata tungekulaumu tungebadilisha nini?
Nakoma.
Umeona eh? Kwa hiyo situation kama hiyo ikishakukuta unaipokea, alafu unaangalia unatokaje hapo kwenda mbele.
Yeah.
Lakini before hatujaenda huko, mi natamani kujua aina ya maisha uliokuwa unaishi kabla ya kupata ujauzito. Ulikuwa ni Irene huyu tunayemuona leo, this natural girl, au kulikuwa kuna Irene mwingine, version nyingine ambayo probably hiyo version imebadilika through the process ya haya mambo kuto kwenda ambavyo ulitegemea?
Vitu vingi vimebadilika. Kwa mtu anayenifahamu, yani tuseme ile top 10 ya Maslay Queen kwa darasa langu nilikuwepo.
Mm. Mm. Ulikuwemo. Wow.
Yani bonge moja la Sister Du, nikipita lazima ugeuke.
Wacha.
Yeah.
Nipe tano.
Yani ilikuwa ni yule fashionista wa darasa.
We.
Yeah. Waliosoma CB wanafahamu. Yani nikipita lazima ugeuke.
Wow.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angefikiria. Yani tuseme kwamba katika wale mabinti ambao tulikuwa tunatazamiwa, kamaliza chuo atafanya nini? Huyu atakuwa na ma connection. Nilikuwa ni mmoja wao. Lakini sasa kabla sijafanya chochote ndio ishakuwa hivyo. Kwa hiyo vingi vilibadilika. Kwa mdada, lace wig nini hivyo. Kiwanja hiki wapi kuna nini?
Unaenda, unatoka.
Yeah.
Kwa hiyo
Kuna party wapi unajichanganya.
kwa hiyo ulikuwa slay. What do you mean ukisema slay queen?
Slay queen mdada mrembo, yani muda wote anawaza urembo. Nguo gani mpya imetoka, kuna nywele gani, kuna story gani, hivyo.
Simu.
Simu gani mpya, yani unaenda na trend. Kimetoka kipi? Yani wale wauza nguo kwanza, wale wauza nguo pale kule Dodoma walikuwa wanafahamu. Mtu akifungua mzigo wake lazima anipigie. Aileen, kuna mzigo mpya. Kwa sababu anajua pale mimi nikienda ana hela maana.
Na ndio maana kumbe una duka la nguo shoga yangu.
Ya, kwa yani yale mapito, kwa nikaanza kuangalia ile nini. Mimi napenda kitu gani? Of course mimi napenda kuvaa.
Yeah.
Yeah, napenda kuvaa. Kwa nikawa naangalia kitu gani ambacho mimi nakipenda. Ndio nikawa na rai humo.
Okay, kwa hiyo kwa kusema hivyo manake uliugeuza uslay queen into something purposeful.
Yeah. Yeah.
Kwamba okay, kwa vile napenda kuvaa, nisiishie kuvaa, niwauzie na wengine mikato ya, you know.
Yeah. Yeah.
Basi uje on style na mimi dada yako, si unajua tena.
Hilo limeisha. Yeah.
Kama hayo. Haya, turudi sasa kwenye ile story yetu. Kwa hiyo baada ya kujigundua na ujauzito alafu ukawa na sintofahamu kama nyie ni wapenzi, sio wapenzi, lakini in the middle of that confusion tayari kuna kiumbe kinatakiwa kikue ndani yako na kiweze kuona uso wa dunia.
Yeah.
Haukuwahi kuwaza kutoa?
Mimi katika ukuaji, yani mimi nyumbani kwetu, kwa upande wa mamangu, mamangu wako wawili tu, yuko yeye na mdogo wake. Mdogo wake hana mtoto. Kwa siku zote mamangu alikuwa ananiambia sisi kwetu uzazi wetu ni wa shida. Mamako mdogo huyu hajawahi kupata mtoto. Mimi mamangu mdogo anatumia jina langu kwamba mimi ndo binti yake. Hajawahi kupata mtoto. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiamini sisi kwetu, yani ukifanya kitu chochote labda ukatoa ukafanyaje hutapata mtoto tena. Kwa hiyo mimi kwa wakati ule kuja kupata mimba ilikuwa ni kama baraka. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia mamangu mdogo anavyoteseka, hajapata mtoto. Mpaka kafika utu uzima au mpaka amefika kwenye 50 hana mtoto. Na nilikuwa naona anavyopata tabu. Yaani anavyotamani kuwa na mtoto kwa sababu ni mtu ambaye ana kila kitu lakini hana mtoto. Japokuwa sasa mimi ndo nipo, anaomba mimi ndo niwe mwanae, lakini bado yani unaona kabisa kwamba sitoshi. Yaani sikizi vile viwango ambavyo anavitaka. Kwa hiyo mimi nilipokuja kupata, we nishaambiwa nyumbani kwetu sisi hatutoagi mimba.
Kwa hiyo wazo la mimi kutoa halikuwepo kabisa.
Yaani halikuwepo kabisa kwa sababu nilikuwa najua ikitokea nimefanya hichi kitu sitapata mtoto tena. Kwa sababu nyumbani kwetu mtu alikuwa na mtoto ni mamangu tu.
Hongera sana.
Mamangu mdogo hakuwahi kupata mtoto.
Hongera kwa mamako.
Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Kwa yale mawaidha ya mama hivi na hivi, yani alikuwa amekaa kichwani. Yeah.
All right. So tell us how you mchakato wa baada ya kugundua sintofahamu na mpaka tunakuona leo. Mchakato wako ulikuwa ni upi?
Vilipita vingi. Nilipitia situation ambayo kwanza kwa kipindi chote hicho mamangu nilikuwa sijamwambia. Nilikuwa naogopa. Mamangu alikuwa,
Lakini unajua mtu mzima akikuangalia tu hivi kama una mjamzito tu, akikuangalia hivi anajua, unajua.
niliondoka nyumbani. Yaani nilipojigundua na ujauzito ile mwezi mmoja ndo nenda mwezi wa pili, nikaondoka nyumbani kama mimi naenda Dar. Naenda Dar kusoma. Yaani sikutaka kabisa kukaa karibu na mama maana angenigundua halafu ningemuumiza. Mamangu ana matatizo ya pressure. Ni mtu ambaye ananipenda sana. Yaani mimi nikiwa naumwa siwezi kumwambia mamangu naumwa. Yaani nitamwambia mamangu naumwa nishapona. Yaani nikimwambia mimi naumwa, maana hata hivi leo, hata mwanangu akiumwa atapanda gari leo kutoka Dodoma aje.
Wow.
Yaani ana love ambayo sijawahi kuiona mpaka utu uzima wangu. Kwa hiyo nikamwambia bana mama mimi naenda Dar.
Wow.
Ndio nikajaribu kufanya biashara, nitafute na kazi. Huku Dodoma kazi hamna. Akaniambia sawa mwanangu hamna shida. Sasa utaishije? Nikamwambia hamna shida, nitatafuta chumba. Ndio style niliondokea nyumbani. Tulikuwa tunaongea kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Nilimdanganya mamangu nafanya kazi.
Mama anafanya kazi, hajui ninayoyapitia. Kwa ile baada ya kuondoka nyumbani nikaja Dar, maisha yakawa yanaenda, upweke. Upweke ndio ulikuwa unaniumiza. Japo mtu ambaye nilikuwa natarajia naye kupata mtoto ni mtu ambaye alikuwa ananisupport kila kitu. 100% alikuwepo. Ananitake care kila kitu.
Apewe maua yake huyo kijana.
Yaani kikweli apewe maua yake. Kilichokuwa kinanitesa mimi kukubaliana na uhalisia wakati huo. Yaani kuachana na ile lifestyle iliyokuwepo, kuanza maisha upya. Nilikuwa napata ile pressure ile kwa sababu mitandaoni siwezi kuposti. Hata kuposti hata status siwezi. Na postije? Watu washazoea, nimeenda hata nikiwa nakunywa maji, napiga picha na post.
Wacha.
Yeah. Nimeamka jamani. Nafanya hiki. Sasa katika hicho kipindi siwezi. Watu sasa vipi wewe mbona uposti? Niko busy na kazi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna pressure pia ya social media.
Yes, kwa nilikuwa na pressure hii kwa marafiki, uko wapi? Sionani na watu. Kwa sababu yani nilinenepa, niliharibika. Yaani unajua ule mwili wa mimba ule unavyokuwa. Kwa hiyo yani mimi niliharibika sana. Kwa hiyo siwezi kuposti chochote. Yaani hivyo, kwa hiyo nikajitahidi kujipunguza kwenye baadhi ya magrupu, siwezi kushiriki, maana ukiwa kwenye mjumuiko wa watu lazima mtoke mkutane. Mimi siwezi tena. Nikawa najitahidi kujitoa katika mitandao lakini nashindwa, nishazoea. Kwa hiyo yani nikawa nashindana na ukweli. Ile lifestyle niliyokuwa nayo nataka kuiacha ile pap. Kwa hiyo nikawa natumia nguvu kubwa kuacha ambacho nilichokuwa nakifanya ili niweze kwenda line ambayo naitaka. Kwa hiyo japokuwa mwenzangu alikuwa ananisupport 100%, mimi kichwa kinanitesa pressure. Ukiangalia huku mwenzako kaposti kapata kazi, kaposti anaolewa. Yaani sasa ile pressure ya ndoa ile. Wakati na mimi nilikuwa ni mmoja ambao anaangaliwa, huyu akimeza shule ataolewa, atapata mwanaume tajiri, atafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa inanitest. Kwa hiyo tunabaki tu hongera, congratulations. Hivyo.
Alright, ilichukua muda gani sasa kukubaliana na hiyo hali?
Ile hali nilihangaika nao muda mrefu. Nilihangaika, yani nilikuwa naenda najikaza na ukata ukweli na ukata ukweli. Mpaka kuna muda ikafikia, yani kadi nakosa usingizi. Sasa mwenzangu naye nikawa nawaza jamani kaka siwezi kumpa matatizo yoyote. Kwa sababu jamani nilikuwa nampenda mpaka namuogopa. Mpaka kana niuliza, ukiona changamoto yote niambie, mambo ujauzito nasikia waga na complication nyingi. Nikawa naogopa kuongea naye kwamba nitakuwa nampa matatizo kila siku. Kwa hiyo mengine nabaki na wewe angalau basi aone ule upande mzuri wa kwangu. Nilikuwa sitaki ajue yani matatizo yote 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 yote. Ila akawa ananikazania, iambie familia. Wasema nyumbani. Nyumbani hapana, niachie, bado natafuta maneno ya kuongea. Kwa hiyo katika hicho kipindi kuna mama mmoja rafiki yangu. Kwa hiyo ndo huyu nikawa nimepata nguvu ya kuongea naye. Bana kuna 1 2 3 hivi mimi ndo ninavyovipitia kwa sasa hivi. Yule mama kitu cha kwanza tu alichoniambia, wewe unasali dhehebu gani? Nikijitafakari hapo sikumbuki mara mwisho nimeenda kanisani mwaka gani. Nikamwambia mimi Mpentekoste. Akaniambia rudi kanisani. Naanzaje? Mimi mjamzito, sijaolewa.
Alafu uende Pentecoste na tumbo.
Naendaje mimi ni Mpentekoste, naendaje na tumbo langu? Akaniambia hapana, nenda kule ndo utapata faraja ambayo unahitaji. Kwa nikaa nawaza tena niende kanisani, wanitenge. Kwa hiyo nikawa napata pressure kote, maana nimekosea kote. Kanisani kwenyewe mafundisho nimefundishwa, binti unatakiwa ubehave vipi, sasa mimi naendaje? Kwa hiyo nikawa sina pa kukimbilia. Imeenda baadaye nikaja nikaongea na mwenzangu, nikamwambia bana, mimi natamani kurudi Dodoma. Nahitaji kukaa karibu na familia. Akaniambia sawa, wewe fanya arrangement, I will support. Nikasema mbona kakubali haraka haraka? Na nilikuwa naogopa kumwambia. Yeye kwa upande wake akawa amefurahi kwa sababu kumbe na yeye kile kitu cha mimi kutokuishirikisha familia kilikuwa kinamtesa. Kwa hiyo nilipomwambia natamani kurudi nyumbani nikaishirikisha na familia, ikawa ni positive. Tukafanya arrangement, mimi nikawa nimerudi Dodoma, nikatafuta nyumba. Basi nikaja nikakaa na mama yangu, nikaongea naye, akanielewa, akasema basi sawa mwanangu, hamna shida. Kwa hiyo yani ile hofu nilokuwa nayo, ule uoga haikuwa hivyo.
Kwa nikasema kumbe nilikuwa naogopa bure. Mama mwenyewe ndio huyu. Kwa kumbe hii mikiki mikiki, kumbe inawezekana ningemwambia mapema nikakaa naye isingekuwa hivi.
Usingeipitia.
Yawezekana hata mengi ambayo yamepita hapa katikati mimi nisingeyapitia. Kwa hiyo tukawa tunaishi kule, lakini mimi nikawa naishi kwangu. Sasa katika hicho kipindi nikawa sana najitahidi nianze biashara vidogo vidogo angalau nisiwe mpweke, niweze kutoka nje. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikaanza sasa kupata hata nguvu za kutoka. Maana wakati niko ndani nilikuwa siwezi kutoka hata nje. Maana nikitoka nikienda kutembea nikionwa, mjamzito yule. Kafuli amepauka. Kwa hiyo nikawa naogopa, yani sitaki kukutana na mtu ambaye nimemeza naye shule. Ataenda kumtangaza. Basi kwa hiyo nilivyorudi Dodoma siku zikawa zimeenda, namshukuru Mungu, nikaja nikajifungua salama, nikapata mtoto wa kike.
Mtoto wacha ukamzaa Slay Queen mwenzie.
Nikamzaa Slay Queen mwingine tena, nikasema Mungu wangu sasa itakuwaje? Sijawahi kuwa na mdogo wangu, sina historia ya kukaa na mtoto, sijui chochote. Nikaanza kupambana. Kile kipindi cha mwanzo baada ya kutoka kujifungua nikawa nimepata changamoto. Nilikuwa nakosa usingizi. Nilipata msongo wa mawazo wa ajabu. Yaani vilipita vitu vingi nikawa sielewi.
Kwa hiyo msongo wa mawazo ni kitu ambacho kwa jamii yetu ya Kiafrika watu hawauelewi.
Watu hawaelewi.
Hawaelewi kama mtu unaweza ukapitia msongo wa mawazo to the extent, ndio maana unaona mtu anacheka, tunacheka wote hapa, kumbe ndani analia na unakuta amejinyonga, amejitundika, amejiua.
Ya, kumbe akirudi ndani analia mwenyewe. Ya.
Ni kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Kwa nikawa nimepitia hicho kipindi, yani ilikuwa ni changamoto. Usiku silali. Yaani ilifikia point mimi silali bila kunywa dawa za usingizi. Naweza nikakaa siku 3 nzima sijalala. Mwenzangu ananiuliza, kwani wewe una shida gani? Mbona kama mahitaji ya nyumbani kila kitu unacho? Mama mnaongea vizuri, una tatizo gani? Namwambia sielewi. Kwa hiyo kipindi chote hichi, yani mimi mwenyewe nafsi yangu ilikuwa bado, yani tuseme nafsi ilikuwa haijashiba. Yani vyote alivyokuwa anafanya huyu mtu, yani mimi na hofu. What if kesho akiacha kunihudumia? Kwa hiyo mimi kilichokuwa kinanitesa kesho itakuwaje? Yaani nawaza kesho yangu wakati sina chochote nilichokifanya. Naiwaza kesho ambayo sijaihangaikia kwa chochote. Yaani mimi na hofu. Mpaka sometimes nampigia simu akipokea, okay, kumbe bado yuko pamoja na sisi. Akawa anashangaa, wewe unakonda, unaharibika, mbona kila kitu unacho, umelaki kitu gani? Nikamwambia mimi sielewi. Basi ndio hicho kipindi ikabidi sasa mwenyewe nikae nimrudie Mungu wangu. Nikasema hichi ndio kipindi cha mimi kurudi kumtafuta Mungu. Nadhani huku ndo sehemu pekee ambayo inaweza ikanipa faraja kwa kipindi hichi. Ndio hicho kipindi ambacho nikakaa chini mwenyewe, nikaanza kusali, kufunga, kuomba. Nilikuwa nanyonyesha lakini nilikuwa nafunga. Na Mungu alivyo ajabu na maziwa yalikuwa yanatoka. Tunaambiwa ukiona unanyonyesha unatoka ule kwa wakati ili maziwa yatoke. Sasa mimi nilikuwa nafunga na nanyonyesha mtoto. Nilisema ni katika hichi kipindi mwanangu anaelekea mwaka mmoja, nisipoweza kujitambua na kujua mimi ninataka nini, nitamtesa huyu mtoto. Nikimwangalia kitoto kinanichekea, kina smile, nasema Mungu wangu, mbona mimi sideserve kuwa na mtoto mzuri hivi? Yaani mimi nikijiangalia najua nimekosea kila kitu. Yaani naona kabisa yani hapa hamna kitu. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta Mungu. Nikarudi kanisani nilipokuwa na sali, nikatubu, nikaanza kuhudhuria kila siku ibada za katikati, Jumapili naenda. Hapo sasa ndo nikaanza kupata ile nini, ile faraja. Kwa hiyo katika kipindi chote ambacho natafuta namna ya mimi kupona na kuanza maisha mengine, nikawa nimepata sehemu kibarua. Nikawa nafanya fanya na pamoja nimefanya, ilikuwa ni kama kufanya internal audit. Kwa nafanyia kazi nyumbani, wananipa dokumenti zao, nafanya, nawapelekea, imeenda kidogo, maisha yameanza kukaa vizuri. Mkataba ukasitishwa. Nikasema Mungu wangu, mbona unataka kuninyanyua tena narudi? Yaani nilikuwa nimeshaanza kuona kimwanga. Lakini tena mkataba ukaja ukasitishwa. Nikasema Mungu wangu nifanye nini? Nikaanza biashara. Nikasema kwa sasa hivi kwa sababu ninalea, sinatengeneza hizi lishe za watoto, nianze kuuza lishe za watoto. Nikaanza kuuza lishe, nauza lishe zile, nikaanza kuishia kukopwa. Nikasema sasa biashara hii jamani tena nafikaje? Kwa sababu unaowauzia ni wale wanaokuzunguka. Hao wanaonizunguka nao wakaanza kukopa, mtu anakopa kumdai, tutagombana na mimi sitaki. Yaani matatizo tu nilionayo yananitosha, sitaki kuingiza mapya. Imeenda nikasema hapana, lazima nipate kitu.
Mtoto akaanza shule. Hapo mtoto akawa amefika miaka 2. Nikaongea na mwenzangu, bwana, mtoto aende shule. Nahitaji niwe huru, nisimame, nitafute kitu ambacho kinanifaa. Kama shule nirudi, maana nilikuwa nataka nijiendeleze nisome masomo ya professional. Nirudi shule, akaniambia sawa. Mtoto akaanza shule. Kwa hiyo kile kipindi ambacho mtoto ameanza shule, sasa mimi ndo nikaanza kusimama. Nikaanza sasa hata kurudi, naweza nikatoka kuongea na watu, kupiga story. Yaani sasa nikaanza kujiona yule Irene yule aliyokuwa amepotea hii miaka 2 sasa anarudi duniani. Ya ndo hapo sasa ndo kuanza kufanya biashara. Ya ndo ikafikia point sasa nikasema kwa sasa hivi kwa sababu ya biashara zangu ni lazima nirudi Dar es Salaam. Nirudi Dar es Salaam niende nikaanze kama kutafuta kazi, niende kutafuta kazi. Na mimi niende na biashara zangu zisimame, kwa sababu ndo hapo nikawa nimerudi sasa kuanza kuuza nguo za mtumba. Kwa kama mtu akifungua naenda kule niko nanunua nguo. Kwa sasa hapo nilianza kutoka sasa watu wananiita tumefungua mzigo. Kwa hiyo mimi nikawa naenda badala ya kuchukua nguo za kuvaa mimi nikaanza kuchukua nguo za kuuza.
Kwa kumbe ile experience haikuwa mbaya after all.
Yaani experience ilikuwa ni na nini nzuri kwa sababu tayari sehemu za kwenda kuchukua nguo zilikuwepo.
Unazijua.
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nini ndo mteja wao mkubwa. Kwa hiyo nikaanza kuuza uza, nikasema hapana, hii kazi natakiwa niifanye kwa ukubwa. Kwa ukubwa naifanyaje? Lazima nirudi Dar es Salaam. Ndo kurudi tena huku kufungua biashara. Yeah.
Kwa una kipi cha kuambia mabinti sasa? Kuanzia kwenye, tuanze kule kwenye first date. Msichana azingatie nini?
Kwa binti kitu cha kwanza kabla ya first date anatakiwa ajue anadili na mtu aina gani. Sio kila mtu akuweza kuwa naye karibu. At least yani kabla hata hujafika naye point ya first date lazima huyo mtu wewe unamjua. Jamani, siku hizi kuna Google. Unapokutana na mtu mtafute kwenye mitandao, huyu ni nani? Yaani mjue kabla hujafika naye stage yoyote. Kwa sababu mpaka unafika point ya first date maana yake tayari huyu mtu upo tayari kuwa naye. Kwa sasa kabla ya kufikia hiyo point, huyo mtu mjue. Umjue kiundani, ni nani, anafanya nini, anaweza ka take responsibility. Yaani anza kupata zile imagination kubwa. Usimwazie kiutoto. Kwa sababu the moment ambao utakubali kuwa naye, chochote kinaweza kikatokea katikati. Sasa pale umekubali kuwa naye, vikatokea vile vitu ambavyo hamkutarajia kuvipata kwa muda ambao sio sahihi, ndio hapo ambao tunatafutana. Maana sio kila mtu anaweza ka take responsibility.
Exactly.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo binti hamjue mtu.
Yaani umjue mtu vizuri kabla ya kitu chochote, hiyo itakusaidia kana kwamba kukiwa kuna
Ni binti tu au na huyu kijana? Wote wawili.
wote wawili. Maana kama sasa tunaona kuna kesi nyingi, unakuta kijana analalamika, yani anajuta kwa nini nilizaa na huyu mwanamke.
Yeah.
Kwa sababu si kila mwanamke anaweza kuwa mama na sio kila mwanaume anaweza kuwa baba. Kwa hiyo kabla ya kwenda stage yoyote lazima ujue unadili na mtu aina gani. Je, huyu mwanamke unaenda kuzaa naye ni mama sahihi kwa mwanao? Au huyu mwanaume unaenda kuzaa naye anaweza kuwa baba kwa mwanao? Kwa sababu malezi yana vitu vingi. Mfano kama mimi sasa hivi ratiba yangu iko tight. Kama nikishindwa kutuliza akili yangu na kupanga ratiba zangu vizuri, hata huyu binti ambaye ananiangalia kama role model wake hatoweza. Natakiwa niende kazini. Nina maisha yangu binafsi, nina biashara, navibebaje hivi vitu? Na natakiwa nipate time na huyu mtoto. Ana siku ambazo sijui kuna siku za wazazi, anataka kukaa na mama, anataka kucheza, anataka kupiga story na mama. Haya, na mimi nina marafiki, ninaweka mstari gani hapa katikati kati yangu familia yangu mimi na marafiki? Yaani maisha yangu binafsi hayataki ku affect familia. Nachoraje mstari hapa katikati? Kwa hiyo kuna vitu vingi, yani hata kwa mtoto wa kiume anatakiwa angalie anadili na mwanamke wa aina gani. Ndo haya mambo unakuta mwanamke anachanganya marafiki wake na mtoto, mtoto anakuwa anaongea maneno ya ajabu kutokana na mazingira ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo ni kwa pande zote mbili lazima kuangalia anadili na mtu aina gani, ikitokea emergency yoyote anaweza kubeba kitu gani, ana mchango gani kwangu. Maana kupata mtoto ni jambo lingine. Financial stability ipo. Maana hapo kama unakuta kama mfano kama mimi situation yangu, namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na deal na mtu ambaye anajua nini anafanya. Kwa sababu mimi mwenyewe financial nilikuwa unstable. Sikuwa naweza kufanya chochote zaidi ya kumwangalia yeye. Kama na yeye angekuwa kwa kipindi hicho yuko hivyo, tungefanyaje?
Ndo hapo mtawaza vitu tofauti, tufanye labda hiki.
Mhm.
Mnajikuta mnafanya dhambi zingine ambazo hamkustahili kufanya, au mnakuja mnakitesa hichi kiumbe, au ndio hivyo mtu anazaa mtoto anaenda anaacha nyumbani kwao kama watu wengine wanavyofanya.
Mhm. Mm.
Kwa hapa kuna vitu vingi sana vya kuangalia. Malezi na maisha ni vitu tofauti. Sababu hao watoto wadogo wanahitaji muda. Mfano kama mimi sasa hivi mwanangu naamini ananiangalia mimi kama role model yake. Chochote ninachofanya nafanya kama mama. Mimi nikivaa nguo yoyote, nikivaa hata suruali skin jeans, anataka kama nilovaa mimi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yani unakuta kuna vitu. Kwa hiyo yani sometimes najikataa nasema hii nguo siwezi nikavaa. Nikivaa hii nguo mtoto ataniona.
Mbele ya mtoto wangu. Mm.
Kumbuka na mimi ni msichana.
Mhm.
Kwa hiyo yani najikuta sometimes yani hata ukitaka kutoka unasubiri kalala asinione. Nikitaka kuongea na simu nitatoka nje asisikie ninachoongea. Yaani na matatizo yangu, lakini natengeneza image ambayo mwanangu apate kitu cha kujifunza kutoka kwangu. Apate from elimu, of course ataona mamangu amesoma, anafanya hiki, lakini tabia yangu je, upande wangu wa pili.
Mm.
Kwa basi angalau hata akisikia kwa mtu aseme huyo sio mamangu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi ambaye anaishi na mimi ananijua, mamangu hayuko hivi. Mamangu haongei maneno mabaya kwa sababu hajawahi kunisikia naongea maneno mabaya mbele za watu.
Mhm.
Mamangu hagombani, hajawahi kuniona mimi nagombana.
Mhm.
Sasa mpaka mtu kuweza kugundua kwamba anapaswa kufanya hivi inahitaji akili ya ziada. Kikawaida kawaida huwezi. Yeah.
Mm. Wow, that is very very nice. Hongera sana kwa ukuaji huo wa kujitambua. Unadhani ni maadili yapi binti anatakiwa awe nayo kama ulinzi kwake binafsi?
Tuwasikilize wazazi wetu. I say mama akosei. Kitu ambacho mzazi anakuambia unaweza usikielewe kwa wakati huo, lakini mzazi akosei. Japo watu husema mzazi anakosea, mimi siamini hilo. Kwenye familia tunafundishwa tusikilize wazazi wetu, lakini kuna muda mzazi anaweza akasema kitu akasema hapana, huyu mama naye jao kakosea, lakini yule anafahamu. Mimi binafsi najifunza kwa watu ambao wameshindwa. Mfano mimi leo ukiniambia kuhusu masuala ya ndoa nimsikilize nani? Mimi nitamsikiliza mtu aliyoachika. Yule atanipa darasa kwamba alifanya nini kikamshinda akaachika. Lakini mtu ambaye yupo kwenye ndoa mimi hana cha kunifundisha. Atanipa tu uzuri ule ambao unaonekana. Lakini huyu aloachika ndo kwanza ana hasira. Kwa hiyo stori zake zote zitakuwa ni za machungu. Au ukikutana na single mama, mama ambaye analea mtoto mwenyewe, hey, wana hasira wale.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni yale maneno ambayo ataniambia mimi ninayachukua.
Mm.
Nitajua huku mimi niliko natakiwa niishi vipi na hawa watu.
Mm.
Kwa wasichana tuwasikilize wazazi wetu, tuchukue vile ambavyo wanatufundisha. Hata kwa wakati huo unaweza usikielewe, lakini kwa baadaye yani kitakusaidia tu. Sisi tunaishi haya mambo tunakutana, yani hakuna dunia nyingine, dunia ndio hii.
Mhm.
Sasa ile moment ya kuelewa hichi nilichofundishwa sasa hivi kina maana gani, hapo ndo tunapopataga uzito.
Mm.
Unakuja kugundua kumbe alikuwa anamaanisha hiki, ushachelewa. Kurudisha nyuma, umri ushaenda. Tuna pressure ya jamii. Fulani kafanya hivi, sasa itakuwaje? Maana ndo kinachotuua. Naangalia watu, kumbe unakuta wakati huo watu hata hawakuangalii. Mimi nawaza watu watanionaje, kumbe hakuna anayeniangalia.
Mm.
Watu wako busy na maisha yao.
Mm. Mm.
Wewe unawaza itakuwaje mimi wananionaje? Hakuna anayekuangalia. Kwa hiyo mtu focus kwenye kile unachokiamini, familia yako. Kwa mabinti wadogo basi hata kama unataka kufanya mahusiano na mtu, tafuta mtu ambaye ni sahihi.
Huyo mtu sahii unamjuaje?
Yani hilo nalo tatizo lingine. Basi tunasema nini, tulilia kwenye lenje.
Eh,
Basi angalau hata ile financial awe stable. Yeah.
kwa nini? Ina umuhimu gani hiyo?
Kila kitu ni hela ise.
Mm.
Hakuna cha bure.
Mm.
Kwa sababu hospitali kwenyewe tuseme ukienda ukiwa na cash, ile treatment inakuwa tofauti. Yaani sasa ukienda ni wewe mwenyewe umechoka, hela huna, yani upo upo, manesi wenyewe wanakupita tu. Hana anacho benefit kwako.
Mm.
Lakini kama angalau basi una uwezo wa kujimudu kwa chochote, hata umeambiwa hiki unatoa, watakufuata.
Mm.
Anajua huyu yuko vizuri, watakufuata. Lakini yani umeenda umeshachoka kuanzia muonekano mpaka mwili mpaka moyo, huyu utajuta, leba sio kuzuri.
Kwa hiyo cash.
Yani cash kwanza. Tupate cash, mambo yaendelee.
Mapenzi vipi?
Mapenzi tena. Mapenzi yapo.
Yasiwepo au vipi? Au yani manake ukiangalia hela sasa inakuwa changamoto kidogo au.
Tupate hela kwanza. Watu tu wanasemaga maneno jamani. Tuseme tutafute hela kwa nani, mapenzi afu hela tutatafuta wote. Tusidanganyane. Okay, fine. Sasa hatuna hela wote. Tunataka tutoke out. Tutaenda kukaa chini ya mti.
Mtakaa ndani, mtakula miogo ya kuchemsha.
Huo uongo. Tutafute hela tukutane katikati. Wewe umeshapata angalau mimi nimefika hapa na mimi nimefika hapa, basi tukichanganya mambo yanakuwa. Yaani kwanza hapo hata mapenzi yenyewe mtayaona, mtaenjoy.
Tutafika sehemu.
Sasa wote hamna kitu. Hapo yani ndio utabaki, baby unanipenda. Na ukishaona unamuuliza mtu baby unanipenda, ndugu yangu, hapo kimbia. Yaani wewe utakiwa kwenye point ya kumuuliza mtu anakupenda. Yaani yeye ndo anatakiwa aseme. Yaani unatakiwa umuone kabisa, yani anakufeel. Yaani muda wote, baby vipi? Iko hivi na hivi na hivi. Sio wewe ndo unaanza, hivi unanipenda kweli? Hapo hamna kitu.
Shapigwa.
Hapo ushapigwa hapo. Yaani anza kutafuta nani kilaka cha kuziba mapema. Kuna kuwa hakuna kitu.
Kwa hiyo ishara ya kwanza kwamba hupendi ndugu yangu, ukianza unauliza baby hivi unanipenda kweli? Ah, tayari jibu unalo.
Hapo hamna kitu. Jibu unalo. Yeah, kwa kwanza uangalie.
Leo Irene amekuchana live. Umeona bana? Ehe, Irene, kwa nadhani wewe mama bora ni yupi?
Mama bora ni mama mwenye muda na watoto. Yes. Kwa sababu mimi nikikaga na mtoto wangu ananiulizaga maswali mpaka nabaki okay. Naanza kuwaza hivi na mimi nilikuwa niko hivi au hawa watoto wa siku hizi wako hivi. Watoto wadogo wanapenda kujifunza. Na vitu vingi anajifunza. Mimi binafsi nilikuwaga sipendi kusoma vitabu. Mi napenda sana kuchati kwenye mitandao. Lakini baada ya kupata mtoto hivi anaenda shule, anarudi, yani nikawa namuona mimi nikishika kitabu na yeye anashika vitabu vyake anakaa anasoma. Nikishika mimi simu anaomba hichi kisimu kidogo, maana nina simu mbili, kubwa na ndogo. Sasa naanza kuwaza, nikimpe kisimu changu kidogo atanifutia meseji zangu. Kwa hiyo namdanganyia kwa kumpa vitabu vyake asome. Kwa hiyo hapo nakuja naona okay, kwa kumbe huyu anafanya mimi ninachokifanya. Kwa hiyo naweza nikajikuta nimeshika kitabu hivi ninasinzia, lakini yeye kule anaona mimi nasoma. Akiniona mimi nimeshika kitabu, ni anaenda kwenda kushika kitabu. Kwa hiyo anafanya, yani tuseme 70% ya vitu anavyovifanya, anaangalia mimi mama yake nafanya nini. Akiona mimi nimevaa aina ya hii nguo, utasikia anamwambia dada yake, nataka kama ile ya mama. Kwa hiyo sometimes napata wakati mgumu, kwa kumbe kila anachokishika, kila anachokifanya, anataka afanye kama anachokifanya mimi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, yani vyovyote mimi ninavyovifanya, natakiwa nihakikishe kwa kujua kwamba kuna mtu anaangalia mimi nini ninachokifanya.
Ananitazama. Sawa sawa.
Yeah.
Wow, Irene, karibu sana, tumeenjoy masomo yako, personally nimeenjoy. Na nataka tu uwape vijana ushauri wa mambo matatu tu, alafu tufunge kipindi.
Kwa kijana awe wa kike awe wa kiume, kitu cha kwanza ambacho huwa kinatukosti ni mahusiano. Yeah. Tunatakiwa kwanza tujue mahusiano yote ambayo unataka kuyaanzisha inahusiana na kitu gani. Kwa sababu unaweza ukahitaji kuwa na mtu, wewe ukajua huyo mtu uko naye labda ndo muwe wapenzi, kumbe mwenzako alikuwa anapita. Wewe kwenye akili yako umeshaweka kwamba huyu ndo wa kwangu. Hapana. Na ukiangalia hata watu wazima, unakuta mama zetu, baba zetu wanachanganyikiwa. Akiwa na mahusiano mabaya yanamharibia future yake. Na mahusiano tuseme ndio maisha yetu. Mahusiano yanakufanya unakuwa na furaha, unafanya vitu vikubwa mpaka watu wanashangaa. Yakikuvuruga haya, dunia nzima itashangaa, hadi shetani mwenyewe atashangaa, he, huyu au huyu sio wa kwangu. Kwa sababu utajikuta umepiga tukio ambalo mtu hajawahi kulisikia wala kuliona. Kwa hiyo ukiweza kuwa na mahusiano sahihi na mtu sahihi kwa wakati huo, itakuponya kwenye vitu vingi. Kitu kingine tuseme kwa vijana, tumtafute Mungu.
Sawa sawa.
Hekima, busara, maamuzi. Yaani ukiwa na hofu ya Mungu, kuna vitu ambavyo hutavifanya. Utaweza kujifunza vitu vipya kila siku. Tunasema kwa sisi wa Kristo, Biblia ni ile ile.
Lakini mafundisho, yani ukimsikiliza mchungaji huyu mstari huo huo, ukamsikiliza na mchungaji mwingine mstari huo huo, mafundisho yao ni tofauti.
Mhm.
Kwa ile za mo ambavyo unaendelea kujifunza kupitia kwa watumishi tofauti tofauti, ndivyo hivyo hivyo utakavyoendelea kupata mawazo mapya, utapata experience mpya. Kwa hiyo tumjue Mungu kwa namna yoyote, kwa dini yoyote, hicho kitakusaidia.
Mhm.
Ukiwa na hofu kuna vitu utaviacha.
Mhm.
Yeah. Ukishindwa hapo itakuvuruga.
Sawa. Kwa vitu viwili.
Yeah.
Sawa sawa. Cha tatu kimeshindikana.
Kitu cha tatu bana, familia ndo kila kitu.
Mhm.
Familia.
Mm.
Yaani mtu yeyote, madamu huyu mtu ni familia yako, make sure unakuwa close naye. Anaweza sikusaidie financially, lakini kimawazo kuna muda huhitaji hela, huhitaji chochote, unahitaji watu.
Mm.
Hao watu kina nani?
Mm.
Ndugu zako. Na kuna watu ambao tunakutana nao kubwani. Ni mtu hamrelate kwa chochote, lakini kwako anakuja kuwa bonge moja la support.
Mm. Mm.
Kwa mahusiano, tumtafute Mungu, tuwajue ndugu zetu.
Mm.
Hicho kitakuponya kwenye majanga yote ukipitia, kitakuokoa.
Asante. Asante sana. Alright. Habari yako mdau wangu, naamini umechukua mawili matatu kutoka kwenye hili darasa huru alilotupatia Irene Kasunga. Na wewe kama unahisi una darasa huru ambao unaweza ukalitoa hapa watu wakakuelewa, tunaweza hata tukafanya video kama uko mbali, hauwezi kuja hapa physical, tunaweza tukafanya video na tukapata hayo masomo kwa ajili ya kuelimishana kwenye jamii, kwa sababu jambo zuri ni kujifunza kwa mwenzako kuliko hizi theory. Unajua ukiona mwenzako amepita, ametoboa na amejifunza na amepiga hatua, basi kuna jambo la kujifunza kwake. Tunajifunza kutoka kwa kila mmoja mmoja, mmoja mmoja wetu. Kwa hata unapoishi huko, angalia watu wanaokuzunguka, kuna kitu cha kujifunza. Hata yule unayedhani huwezi kujifunza kwake, unaweza ukajifunza kwa kutokufanya hayo mabaya unayodhani anayafanya, si ndio? Kwa hiyo naamini umeenjoy kipindi hiki cha siku ya leo. Basi nakuomba ukamfollow Irene kwenye biashara yake ya nguo, Kasunga Clothing Store ndo duka lake la nguo, na tumsapoti binti huyu ambaye amejitambua. I'm so sure your parents are proud of you.
Yeah, they are very proud.
Yeah, kwa wazazi wa Irene na wapeni pongezi kwa kumsapoti. Hata huyo kijana uliyezaa naye pia pongezi kwako kwa kujitambua na kusimama kwenye nafasi yako. Story hii imekuwa ni njema sana kwa sababu hamna ukakasi mwingi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kuteleza bila kukwepa kwepa. Kwa hiyo pongezi kwao wote ambao mlimsapoti Irene, lakini tunatarajia kujifunza kwa wengi zaidi kutoka kwenye jamii. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha, kipindi ni Fix You with Kamurin, na hapo ndo tumefika mwisho. Tukutane tena episode ijayo.